Mimi naitwa Mohamed Himid Mbaye. Leo nilikuwa Deputy Governor wa BOT. Nilikuwa first chairman wa SIFCA hapa. Ni mwenyekiti wa Tanzania Muslim Solidarity Trust Fund sasa hivi vile vile. Kwa ufupi huyo ndo mimi.
Lengo na madhumuni ya kongamano ni nini?
Hii si ya kwanza, kama ulivyosikia, hii ni ya tano hapa Tanzania katika kongamano 9 zilizofanywa na Al-Huda, na Al-Huda inashughulika na kuendeleza Islamic banking katika Tanzania, pamoja na kwa ufupi financial kwa kupitia mfumo wa Kiislamu. Kwa maana hiyo ni sharia compliant. Sasa kongamano hili takriban linakuja hapa kwa mzunguko, inakwenda kwengine inarudi hapa, inakwenda kwengine inarudi hapa.
Salaam alaikum, salaam alaikum.
Kwa hivyo
Can I have everyone that is still outside the hall to come inside?
sisi ni hapa ni Tanzania ni imekuwa ni imewavutia sana wenzetu au wako Dubai, lakini wako wanatoka Pakistan, na kwa hivyo tunashirikiana nao, na kwa hivyo kongamano hili linakuwa kutazama tumefika wapi katika kuendeleza mbele mfumo wa sharia compliance katika vyombo vya fedha na huduma zinazotolewa na vyombo vya fedha. Kwa hivyo tunaweka ile tumefika wapi na tunataka nini zaidi katika kuendeleza ili iwe ni sekta kama ilivyokuwa mabenki mengine, kwa sababu kwa uhalisia sisi Waislamu tuna mifumo ya kifedha, huduma za kifedha ambayo tukiwa hatujafanya, kwa sababu ukizungumza katika sharia kwamba riba hairuhusiwi, haina maana kwamba ndo hatuwezi kufanya kutoa huduma ile. Muhimu ni kwamba huduma ile tuwe tunaitoa kwamba na inafuata sharia. Kwa hivyo kuna hapo sehemu mbili, sehemu moja ya kwamba tunaendeleza kutoa huduma na tunafuata sharia.
Yes, dear participants.